Imurugit, KTN, Nairobi.
Muungano wa watu walio na ulemavu nchini UDPK umeelezea changamoto wanazopitia kwenye maisha yao kila siku, hasa wanapotafuta riziki. Wakizungumza hapa Nairobi wakati wa kusimulia visa wanavyokumbana navyo hasa wakati wanapozuru benki tofauti humu nchini, walemavu hao wamesema wanapitia changamoto ikiwemo kulazimika kutembea na mtu wa ishara kwa wale wasioweza kuzungumza na pia kutotiliwa maanani na kudharauliwa na baadhi ya wahudumu wa benki. Walemavu hao sasa wanataka serikali kuweka sheria itakayofuatwa na kuhakikisha walemavu wote wana usawa katika kila eneo wanalozuru.
Nimesha kuwa na changamoto kwa vile ambavyo imemfanya ako immobile, haezi tembea, haongei. So all along nimekuwa nabeba tu mtoto. Kwa sasa vile nimepata hii wheelchair, najua itanisaidia kwa vile nitaweza kutembea na yeye mahali popote nataka bila kumbeba.
We are here today providing wheelchair to people that are in need, but we're not just giving a wheelchair. We wanted to give an appropriate wheelchairs to also create awareness of the importance of a wheelchair. The wheelchair gives a person mobility to be able to go from one place to another.
Wito umetolewa kwa serikali kuweka sera zitakazo